Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu wote na Muumba ambaye ameniumba mimi na wewe. Rehma na amani ziende kwa mtume wake, sahaba zake, ahali zake na waumini wote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika tafsiri ya ndoto na leo hii tutazama tafsiri ya ndoto ya kuchukua udhu ama kuoga ama kunawa, yote ni maana moja. Kuchukua udhu, kunawa, kuoga. Kuchukua udhu kwa ajili ya ibada ama kunawa kwa ajili ya kufanya ibada, kuoga pia kwa ibada ama kinyume na hivyo. Kama kwa yote vitendo hivyo vinaitwa kuoga, kunawa ama kuchukua udhu, iwe kwa ajili ya kujitakasa mwili wako ama kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kupoza mwili wako kutokana na joto, basi yote hii tunaita kuchukua udhu ama kunawa ama pia kuoga. Nini maana yake katika ndoto? Ukikutana nayo katika usingizi wako, hii itakuletea fasiri gani ama itakuletea tafsiri gani? Basi ni kuombe tuwe pamoja mwanzo mwisho, ili uweze kupata elimu hii ya tafsiri ya ndoto ya kuchukua udhu. Na kabla sijaingia moja kwa moja, ningetanguliza tafsiri ya ndoto kuosha vyombo. Hii kwa nini nimeweka tafsiri hii kuitanguliza? Nimeweka tafsiri hii kuitanguliza kwa maana kwamba ni kitendo hasa. Udhu ni kutakasa mwili. Hii kitendo cha kuosha vyombo ni kutakasa vyombo ambavyo vinatumika kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya mapambo, kwa ajili ya kuhifadhia vitu mbalimbali. Mwosha vyombo, msugua shaba katika ndoto anawakilisha mpambaji wa mambo ya ndani au mtu ambaye anavilemba vitu pambo ya watu au mtu ambaye anafanya watu wavutiwe na yeye. Muoshaji katika ndoto pia anafasiriwa kama mtu mwema, mwalimu au anayeng'arisha mioyo ya watu na maonyo yake. Msafishaji katika ndoto anawakilisha mtu anayetoa elimu au mwalimu ambaye anahudhuria kwa watu wajinga. Muona katika ndoto pia mwoshaji inamaanisha afueni kutokana na tafrani na shida au maandalizi kwa ajili ya safari. Tafsiri ya vyombo ama mfanya usafi. Pia tukija kwenye kuchukua uzu, milisho kwa umakini unavyotakiwa katika ndoto ya kutimiza mahitaji yake mhotaji. Kuchukua uzu pia, kwa uzu kwa mara ya pili kwa ajili ya sala bila ya kuwa na haja ya ibada. Kufanya hivyo katika ndoto inamaanisha madeni. Uzu ni jambo sahihi katika dini, msamaha, uhakika wa ulinzi Mungu na kinga dhidi ya adhabu. Uzu kwa ajili ya sala ya mtu katika ndoto inamaanisha kuingia ulinzi wa Mwenyezi Mungu dhidi ya kile ambacho mtu anakihofia. Imeripotiwa katika historia kuwa Mwenyezi Mungu amesema kumwambia Nabii Musa alayhi salam anapokutwa na hofu achukue uzu wake na familia yake pamoja waingie katika maombi. Kuosha mwili wake mtu katika ndoto ama imefanywa kwa kujiandaa kwa ajili ya sala au kwa kujisafisha uchafu. Kuchukua uzu ndani ya shimo au kuchukua uzu kamili wa kuoga kwa ibada katika ndoto inamaanisha msaada kutokana na dhiki na kumshukuru Mwenyezi Mungu alotukuka kwa ulinzi wake na uongozi. Kama mfanyabiashara anajiona kusali bila ya uzu katika ndoto, inamaanisha kwamba ameingia katika mradi wa biashara bila ya mtaji, bila ya capital. Kwa mfanyakazi inamaanisha kwamba hana sehemu au hatakuwa na sehemu kwa ajili ya makazi. Kwa kiongozi ama mtawala inamaanisha kwamba hana askari wa kumlinda. Kama mgonjwa anajiona kuchukua uzu akiwa kitandani katika ndoto yake, inamaanisha kutengwa na mke wake au rafiki yake wa karibu.
Kuchukua uzu ndani ya nyumba yake katika ndoto inamaanisha kwamba atahama katika nyumba hiyo au atahamia katika nyumba mpya. Kuchukua udhu mtaani au sokoni katika dhahiri ya watu au katika chumba cha kuogea bathroom katika ndoto inamaanisha kashfa. Kuchukua udhu mtaani ama sokoni katika dhahiri ya watu au katika chumba cha kuogea bath house au bathroom katika ndoto inamaanisha kashfa, hasara na lahana. Kuchukua udhu sehemu ya pwani au katika eneo sahihi la kuchukulia udhu katika ndoto inamaanisha kuondosha hofu yake, huzuni au ziki mwotaji. Kuchukua udhu wakati umesimama juu ya kichwa cha rafiki ama jamaa katika ndoto inamaanisha kumrithi. Kuona rafiki yake anachukua udhu juu ya kichwa chake mwotaji katika ndoto inamaanisha mateso, madhara au kashfa ambayo yanaweza kusababishwa na rafiki huyo. Kuchukua udhu katika ndoto pia inamaanisha kuondosha hofu, kupona kutokana na ugonjwa, kulipa madeni yake au kutubu kutokana na dhambi zake. Kuchukua udhu kwa kutumia maji ya moto katika ndoto inamaanisha kuumwa, kugonjeka, kupata maradhi, kuumwa, sick. Kutaka kuchukua udhu lakini kushindwa kupata vitu kama vile maji, chombo cha kuchukulia udhu na kadhalika na kadhalika katika ndoto inamaanisha kushindwa kwa mradi project au kukabiliwa na shida. Hiyo ndiyo maana ya kuchukua udhu katika ndoto. Niwashukuru kwa kunisikiliza, niwashukuru kwa muda wenu. Basi kama mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe channel hii ili kuendelea kupata ndoto zingine zingine na zingine. Na kama ni mwanafamilia, basi nikushauri usiache kulike, comment na kushare, kuonyesha tuko pamoja, kutoa maoni yako na kuwapa faida watu wengine ili waweze kunufaika na elimu hii. Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.